Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ujumbe wako nimeupata mdogo wangu bwana, nimepata ujumbe wako. Unajua bwana, kubishana na watu ambao paka wamezaliwa wamepitia kwa waganga yani. Maana huyo paka kafikisha miezi 12, huyo jamaa kagoma kutoka. Paka mzee wa chikili maepe kwa tukuru tukuru ndio mwamba ukatoka miezi 12. Sasa utabishana na mtu design hiyo kutoka tu duniani, kutoka duniani ndio kwa mbishi. Sasa hizi sasa kachomoka, unasema na anaongea, unasema utawezana naye Kivumbi. Kwa hiyo siwezi kubishana naye. Alafu pia najua licha ya yote mdogo wangu bwana, wewe umechanganyikiwa. Sawa bwana. Unaachika sana. Umeachika kwanza, mtoto wako mzuri maskini ya Mungu, utaka kufanya mazingira, mwisho siku show zako mbovu, mtoto akimbilia kwa championi. Ibra mimi kaniwakilisha vizuri sana. Sasa hivi Ibra aitwa baba Mahili. Umelia. Sasa hivi tena umechanganyikiwa tena, umeachika na mtu ambaye mwanamke alikuwa anakuhifadhi kwake hapo. Yote kwa ajili ya kupiga piga watoto watu. Umemkamata mtoto watu, umemsingizia mwizi, umemsingizia mbwa, kangatwa. Ule mwanamke naye akajiongeza kwa kumbe huyu hata siku nyingine anaweza kuja kuniua hata mimi akanisakizia mijibu nikafa bure, kakutimua kwake. Ushachanganyikiwa sasa hizi. Ushaona bwana. Kwa hiyo mdogo wangu, haya maneno sasa yaishe, tufanye kazi. Ushaona bwana? Wewe hela sasa hivi huna. Habari zako tumejua hapa sasa hizi. Umekutoka juzi tu umetoka kusaini hapa umepewa milioni 10. Alafu mtandaoni unajifanya una hela. Wajifanya una hela, una hela una hela na heleni. So kesi. Hela huna mdogo wangu. Sawa. So wewe una hela, hata mimi vile vile cholo chumvi tatu buku vile vile. Sawa. Huu ndio wakati sasa. Sawa. Ulikataa milioni 250, milioni 250. Ukataka bii, ukailega milioni 10 ya mama. Juzi hapo umekota ndizi yako umecheza milioni 10 mbwa wewe. Sasa nisikilize mdogo wangu. Yote yote sio kesi. Sawa baba? Tuliamshe dude. Sawa? Kama unayaweza, sawa bwana? Sema vile vile bwana, dada Morogoro nimekubali. Mimi nakwambiaje wewe, yani ukikubali, mimi natoka Morogoro kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Wewe hapo ukubali kabisa kutia wino. Mimi natembea kwa natoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kwa miguu kwa ajili yako. Mimi mdogo wangu nakufumua kweli. Ushaona? Tumalize mdomo mdomo. Mimi nataka sasa kiumane. Na wanaotaka kweli fight itokee. Tukutane kwenye comment. Tuongee bwana vipi? Bwana tunataka fight, tunataka fight. Mimi niko tayari. Naye kama kweli kidume na ameshiba maziwa mamake na anayaweza, aseme bwana, niko tayari. Nikuonyeshe kazi, tuonyeshane kazi yani. Mimi nakwambia ukweli. Yaani mimi kwanza wewe ukipata sare ni ile sare tumepata sare ngae? Babake na kununulia ubwabwa. Yaani utoe sare tunakununulia ubwabwa mdogo wangu. Nakwambia ukweli. Yaani wewe usumbui. Miaka buku. Kila siku unachungulia, unaangalia unaona huyu champion kizito. Unachungulia kizito. Mimi kizito kweli. Nakwambia kweli mimi kizito kweli nakufumua. Hata uchungulie wapi huko. Kama unaweza walete kati. Wazee wanangu tumerudi. Mimi nilichogundua baadhi ya watu wengi pia wanapenda sana uongo, wanapenda kuongopewa maskini ya Mungu. Ila hawapendi ukweli. Ushaona bwana? Mimi nawaambia kweli. Promoter Semunyo kaniletea mimi majini. Kaniletea watu ile promoter hakuna. Alafu jinsi ilivyokuwa natoka Mungu mwenyewe ndo anajua. Mungu mwenyewe ndo anajua jinsi gani nilikuwa natoka. Ushaona bwana? Na inafikia kipindi mpaka napoteza. Umeona? Lakini nakutana na watu wa maana na nilipoteza mimi hakuna aliyemweza. Sawa. Huyo ndugu yenu mtu Fudenge alicheza na mtu mmoja tu Shibangu Kayembe pale shamba la bibi. Alipigwa kama begi. Nikamwambia mimi sijui nimuonyeshe ukubwa. Maana alikuwa anataka limecha kana nakataa. Nikamwambia nileteni mimi, mimi namfundisha ngumi nimuonyeshe ngumi. Alafu sasa akajua kwa kabisa mimi baki ingia na ngelele makojinda makostamina shosho zile ya mzee wa kuchoma ndani. Au hiyo siku kumbe sijacheza vile.
Nikacheza michezo ya vijana sasa hivi, mikono naeka hapa pa pa, mama watembea hivi. Watoto unajua vijana sasa hivi hawataki shida, watoto 2000 hawa. Nikacheza mchezo, nimemchezea vizuri yule baba yule. Kalizika kabisa. Ushaona? Kwa hiyo bwana, mimi naamini siku zote uongo utaenda. Ila japokuwa kweli achelewa, ipo siku watu mtakuja kujua ukweli. Ipo siku. Na mimi naambia kabisa mtoto, endelea kuongopea watu. Ila siku utakayokubali tena, sio kukubali kwa mdomo, kwa sababu kwa siku palishakubali hujataka kusaini. Ushaona? Lakini sasa siku umekubali, umetia wino nga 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 kuba babake. Wewe. Haki ya Mungu nakufumua mbwa wewe. Nakufumua kweli mwanangu. Nakwambia kweli. Yaani sikuchekei, sikuonee huruma, nakufumua kweli. Yaani kimbia hivyo hivyo. Uenda kuongopea watu. Wewe mtu umempiga bega la kulia kashika pua. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Jamani, sio kila mtu akapiga mtu kashinda kwanza ya mtu pole. Jamani, angalia na watu. Na ndio maana nilimposti jamaa kabla pamoja kitu. Wewe bwana, mimi nitakwambia bwana Mwakinyo sijui. Wewe ukitaka uwe bora, kwanza kamuombe radhi kakaa kwa Hamisi. Pia ukamuombe radhi mzee wetu Zayumba ule, ukamuombe radhi. Ndio utauli katika mfumo na utanyoka. Wajifanya una kukunja domo tu kama manyongeza, sijui nini kocha yake mganga sijui. Hakuna hiyo. Kaombe radhi afu utulie gym pale. Wewe utakuwa bora zaidi. Lakini sio kwa hivi. Kama utaenda hivi, kila siku utachukua nyanya, ndizi. Ila mimi usije uje kuyakanyaga kweli. Tuendelee kuongea hivi mtandaoni. Ila siku unakuja kutenda na kuua kweli. Nakwambia kweli nakufumua. Uongope tu watu. Ah bwana, fudenge, fudenge, fudenge. Mbavu.
Mwakinyo.
Bingwa wetu wa Tanzania, ya wa Tanzania, bingwa wetu wa nyumbani.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.